Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, bwana, nakuletea update nyingine tena, hii hapa ya moto kabisa, imetoka jikoni sasa hivi, nikaamua bora niilete kwako ili uchukue hii hapa. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuhusiana na issue nzima ambayo sakata naloendelea la bake ambalo linatokea kati ya, kuna ugomvi unatokea kati ya ZARI the Boss Lady tokea ingie Dar es Salaam Tanzania, na pia vile vile na Mange Kimambi pamoja na Karima Story. So ni kwamba kwa muda mrefu sana watu hawa bwana wamekuwa hawaelewani, wanatupiana madongo katika mitandao ya kijamii, na ZARI the Boss Lady alishawajibu, lakini akaona haitoshi. Sasa hivi amewadondoshia tena jibu lingine au dongo jipya. Bwana amesema kwamba kabisa, kwanza kabisa alirekodi video na kusema kwamba watateseka wiki nzima kwa sababu yeye anazidi ku have fun kwa muda wa wiki nzima. Kwa hiyo kama wao matumbo yanawauma, basi kazi wanayo, watakimbizana chooni sana wiki nzima hii. So baada ya hapo akadondosha tena update ambayo sasa hivi hapa ameweka video akiwa anaenda kupanda G-Wagon Mercedes Benz G Class. Akaweka pale chini Tanzania, yani ameweka caption pale chini pembeni kabisa, kuna vineno pale ameviandika katika video, ameandika Tanzania alafu akawa anapanda. Lakini kitu ambacho kimeinua hisia za watu wengi sana ni issue nzima ya wimbo ambao ameutumia wakati anapost ile video, ni wimbo wa Zuchu unaofahamika kwa jina la Litawachoma. Yani ile segment ya pale wakati anaimba "Komesha wachokozi wazidi kututazama". Ile ndio sehemu ambayo ZARI the Boss Lady ametumia hicho kipande ambacho amekiimba Zuchu katika wimbo wake huo ambao ameutumia hapo ZARI. So ule wimbo ni kwamba ulikuwa ni moja kwa moja unawajibu Mange Kimambi na bila kumsahau Karima Story katika swala zima walikuwa wanamchokonoa chokonoa ZARI kuhusiana na kwamba ame gain weight, amekuwa mnene na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba amewajibu kwa design hiyo hapo, na pale pia vile vile pale chini katika caption ameandika maneno kwamba caption ya nini, ina maana kwamba wimbo na video vinajieleza. So ni kwamba amerudisha dongo kwao. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.